Mambo vipi, inakuwaje watu wangu? Kwa takriban wiki mbili tatu zilizopita hivi, kuna picha kadhaa zilizokuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na jamaa fulani aliyokoa maisha ya mtoto mdogo aliyekuwa ametupwa kwenye shimo. Wengi walikuwa wakijiuliza ilikuwaje, kunaendaje, na wengine wakirusha lawama kwa vyombo vya habari kwa kukosa kuwajibika. Lakini hapa BMTV Kenya tumefanya juu chini kufuatilia habari hizi kwa kina zaidi, na siku ya leo tuko na mhusika katika studio zetu. Acha tumfahamu na tufahamishe ni yapi yaliyojiri siku hiyo. Tegea mtu wangu. Niambie kaka, inakuwaje?
Kwa sawa sana.
Kwa majina yako kamili unaitwa nani?
Majina mimi naitwa Samson Nyanjemu Mure. Mimi ni mwanaidara stationed at na NHU Ruaraka, Nairobi.
Ya, Samson, hebu tuelezee ni nini kilichofanyika Mkaomoto siku hiyo?
Ile siku ilikuwa on Friday, rainy day, date 18 around saa 8 na 18 hapo. Ndio tulikuwa tumeenda asubuhi yake, tulikuwa tumeenda tu kule kwa ndugu yangu shambani Mkaomoto kwenda kufanya shughuli za kumwagia maji tu miti pale, lakini ilipofika hiyo time saa 7 saa 8 hivi tukawa tunasikia sauti kama paka inalia inaita mahali. Sasa ikabidi tuifuatilie, kwenda kufuatilia kuangalia, ilikuwa inatokea kwa shimo. Kwenda tukaona ni ilikuwa kuna damu pale juu, tukachungulia ndani, ilikuwa mtoto. Sasa ndo tukasafisha. Mimi personally nikaenda nikatafuta ngazi tukaleta, ikawa ina hang bado kuingiza, tukaifunga kamba, tukateremsha still bado ngazi mpaka chini, na watu walikuwa wanabishana nani ataingia, nani ataingia. Mi roho yangu ikaniambia niingie nisaidie maisha yule mtoto. Kuingia alikuwa amelala, alikuwa amegonga chini na ilikuwa amenyeshewa tu kutoka hiyo siku asubuhi mpaka hiyo time. Nikamchukua nikamwrap, kumtoa chini alikuwa amelalia nyoka, na ile nyoka haikumdhuru na ilikuwa imelala lakini iko dormant. Sasa mimi nikamwrap, nikasongesha ngazi, kusongesha ngazi kuanza kupanda kutoka na mtoto hivi, ile nyoka ikawa inakuwa active, na pia pale alipokuwa ameweka kichwa kukatokea nyoka ingine ikifuata. Sasa ilikuwa ikicheza karibu na ile ngazi. Nikaamua tu nije juu, nikakuja juu na huyu mtoto nikapeana, ndo nikarudia kuua wale nyoka. That is
Na baada ya hapo mtoto alipelekwa wapi?
Mtoto alichukuliwa na wamama wakampatia first aid, wakampeleka station na baadaye wakampeleka hospitali huko Masud Wing ICU. Alikaa pale kwa siku kadhaa, baadaye pia akachukuliwa akapelekwa Leamana Orphanage, na hapo ndo yuko mpaka sasa hivi.
Na je, aliyefanya kitendo hicho aliweza kufahamika?
Alifahamika na wanasheria wakachukua hatua yao na wako naye huko.
Na umesema mtoto yupo Leamana, tangu awekwe hapo mpaka sasa ushawahi kwenda kumtembelea?
Huwa naenda kumtembelea, kumwangalia, kumwona tu hali yake tu. Huwa na
Sawa, vizuri. Na uko na mwito gani kwa jamii kutokana na kitendo hichi cha kilichotokea?
Okay, mwito wangu mimi kwa jamii, kwa vijana wenzangu na kwa wale wasichana. Unajua hii ni ule wakati mtu yuko katika hiyo stage ya kwamba bado yasoma na anatamani nje. Sasa ni vizuri pia utumie ujiprotect kabla tuachane na mambo ya kuja kutoa mimba, uprotect mapema hii mambo iwe sawa, na si vizuri ile pia wazazi wawasaidie watoto wao, waongee nao karibu, wawaeleze kila kitu na waongee vitu vizuri kuhusu hiyo mambo ya kwamba wajiprotect kabla ya hii vitendo.
Ya, vizuri. Asante sana mtoto wangu, naomba Mungu akubariki kwa kitendo ulichokifanya.
Shukran, mimi pia nasema asante na ubarikiwe pia.
Ya, wema bado wapo, na tenda wema uende zako, lakini wakati wote unapotenda wema kitendo kinakufuata mtu wangu. Ni TRT ndani ya BMTV Kenya, na don't forget to subscribe mtu wangu.